Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad, tunamshukuru Allah kwanza kwa neema ya Uislamu. Alhamdulillahi ala ni'mati lislam wa kafa biha min ni'ma. Tunamshukuru Allah kwa kutupa dini ya Uislamu, na hiyo peke yake inatosha kwamba ni neema kubwa sana, neema ambayo mitume walikuwa wakihusiana na kuwahusia watoto wao. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Huu ulikuwa ni mwanzo au mwisho wa maisha ya nabii miongoni mwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, Yaqub. Anawauliza watoto wake, baada ya mimi kufa dini yenu itakuwa ipi? Tamwabudu nani? Qalu na'budu ilahak wa ilaha abaik, tutamwabudu Mola wako ambaye ndo yule yule Mola wa baba zako, baba zako waliotangulia akina Ibrahim, Ismail, Ishaq, ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Sisi tunatakiwa kila wakati tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia, kutupa neema hii ya Uislamu, na tumuombe neema hii idumu kwetu na vizazi vyetu. Kuna bwana mmoja katika jahiliya alikuwa akisifika sana kwa hikma na maneno ambayo wengi wao walikuwa wanatamani kuwa kama yeye. Alikuwa adib au shair. Alibahatika huyu bwana akasikia mwito wa Bwana Mtume Muhammad, akasema sasa umefika wakati wa kumwamini huyu bwana na kuingia katika Uislamu. Hiyo siku akafunga safari, anatoka kijijini kwao Yamama, Shairul Yamama, anakwenda kwa Mtume Muhammad liyulina islamahu baina yadai, akatamke shahada mbele ya Mtume, kwa sababu taramatil anba'u wal akhbar, habari zishafika kila pahali juu ya uwema na uzuri wa Uislamu na tabia za Mtume Muhammad. Akaona hakuna budi wasinitangulie wengi na mimi niende kwa Mtume nikatangaze dini ya Uislamu. Lakini kabila lake wakapata habari kwamba fulani mshairi wenu Asha anaondoka, anakwenda kwa Muhammad na nia yake anakwenda kusilimu. Unajua zamani mshairi ni sawasawa na chombo cha habari, ni kama television au gazeti au radio, namna alivyokuwa na umuhimu wake. Yani kabila likiwa na mshairi tu linajifaharisha kwamba katika kabila letu yuko mtu fulani. Huyu bwana walipojua kwamba anaenda kwa Mtume wakamzuia, wakamwambia tumesikia kwamba unakwenda kusilimu, hatukubali, huwezi kutuacha ukaenda kwa Muhammad. Yule mwana akasema mimi nishakata shauri, siwezi kurudi nyuma, naenda kwa Muhammad, lengo langu naenda kusilimu. Wale wakamwambia sisi tunakupa habari ambazo wewe hazija kufikia. Inna Muhammadan yuharrimu al-khamr, Muhammad anaharamisha pombe. Na huyu bwana alikuwa mlevi, alikuwa analewa sana na pombe anaipenda. Alipoambiwa kwamba kile unachokipenda Muhammad anakiharamisha, akasema maneno, akasema hakuna neno, mal khamratu illa madhallatun lirrijali wa madhhabatun lilaql, pombe haina maana yoyote, kazi yake ni kutupoteza akili na kuwafanya wanaume wenye nguvu wanadhalilika. Kama anaharamisha, niko tayari kuacha pombe. Tumelewa siku zote hizo, lakini tulipata faida gani? Faida gani tumepata? Madhhabatu lilaql, akili inapotea, pengine unalala kwenye mtaro wa sewage, wanaweza hata watu wakakufanya machafu, huna habari. Sasa ina faida gani pombe? Wa madhallatu lirijali, inakupa udhalilifu, nadhalilika. Acha Muhammad aharamishe pombe, naenda kusilimu. Wale wakaona hawakumpata katika pombe, wakamgeuzia kibao upande mwingine, wakamwambia innahu yuharrimu zina, Muhammad anasema uzinifu ni haramu, anasema wala taqrabu zina. Raha hizi anatuharamishia sisi Muhammad, na wewe unamfuata yeye. Akawaambia pia, mali walinisa laqad kabirtu kama taraunani, mimi na wanawake wapi kwa wapi, mnaniona nishakuwa mtu mzima, kwa hiyo sina haja na wanawake, na haramishe zina na kwenda kuslimu. Wale wakaona hili pia hatujampata. Mwisho akamwambia, ma ra'yuk najma'u laka mi'atan minan nuq, hebu tuambie, tumeamua tukukusanyie ngamia 100 tukupe wewe, bishartin an tarji ila baitik wa tatruka alislam, lakini sharti ya kukupa huo mzigo, achana na Muhammad, rudi nyumbani. Akatikisa kichwa chake kidogo, akasema amma alibilu fanaam, amma almalu fanaam, ama mmeamua kunipa hela, basi nimeamua kuchukua hela na achana na dini ya Muhammad. Akachukua ngamia 100. Ngamia 100 zamani ni kama mtu akupe Mercedes Benz wakati wao, 100 kwa mpigo. Akasema sasa mmefika pahala pazuri, achaneni na Muhammad, nipeni mali. Akachukua ngamia 100. Fa akhadha yasuquha nahwa baitihi, huyu anaenda zake nyumbani na ngamia wake, yeye yuko juu ya ngamia mmoja. Anasema kufika katika viunga vya nyumbani kwao, saqata min a'la naqatihi, akadondoka juu ya ngamia, akaanguka chini, kichwa kikapiga jiwe kikapasuka, famat, akafariki. Fala huwa tajara binnaqa wala huwa amana bi Muhammad, akayakosa yote mawili, hakufanya biashara yoyote na ngamia wala hakufaidika, hakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi na wewe tumepata Uislamu bila ya application, alhamdulillah. Unajua kwa nini ni bahati? Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo nimeikamilisha dini yangu, nimeitimiza neema yangu kwenu, nimeiridhia kwamba Uislamu uwe dini yenu. Kuwa katika jambo ambalo Allah anaradhi nalo, ama huu ni wema usiomalizika. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuhuishe tukiwa Waislamu na atufishe tukiwa Waislamu, na vizazi vyetu viwe ni vyenye kuhami Uislamu baada ya sisi kuondoka.